E bana, mambo vipi kutokea AR Arusha. Leo nipo kipande cha Ngalimitedi, kodi ya mtaa kabisa, sehemu ambayo wanachili wajanja Ngalimi chini ya reli. Na leo niko na Black 321, ni mshikaji ambaye anatoka kipande fulani cha Ngalimitedi, lakini flow yake ni ya tofauti kabisa na washikaji wengine ambao ulishawahi kuwasikia pia, ambao wapo Chuga na ambao pia wanatokea kipande hichi. Black iko na ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Naoa Arusha, lakini kwenye hii ngoma bana amewataja mastaa kibao wa zamani, lakini wengine wa sasa. Moja kati ya mastaa waliotajwa kwenye hii ngoma ni Wema Sepetu, Diamond Platnumz, lakini pia Mwaswiti na ametajwa. Sasa niko na Black tukipiga story kidogo kuhusiana na Naoa Arusha, lakini pia sanaa mtaa iliishia wapi? Black huyu hapa.
Ile ring ring ring, napokea simu ya Mwasiti, namuuliza vipi mama, na nijibu vingunguti sei Arusha.
Najiuliza maswali kichwani ni muoe nani? Pisi za bongo bila mkongo hazitulii ndani. Kichwa kina maswali mengi yasona kifani, twana doni rahisi kuwapata yani. Minoa Arusha, Arusha, Arusha. Minoa Arusha, Arusha, Arusha. Yeah. Minoa Arusha, Arusha, Arusha.
E bana Black, mambo vipi?
Oh, kaka ni vipi?
Imetulia kitambo mwanangu.
Sana. Ya kitambo sana.
Ngalimi chini ya reli vipi huku life linaendaje?
Huku life kama unavyoliona. Ya watu tuko na life yetu ya kila siku. Ya ile ambayo tunaitafuta kila siku ndio.
Hivi iliwe na sifa pia za kuwa chalia Ngalimitedi, chaliwa chini ya reli, inatakiwa uzingatie vitu gani?
Cha kwanza ujiamini tu. Ya kujiamini ndo kila kitu. La sivyo huwezi toboa. Kujiamini. Ya, kikubwa ni hicho, kujiamini sana sana. Ya, life ya Ngalimitedi inahitaji mtu ambaye anajiamini sana. So jiamini na mambo yako, fanya shughuli zako.
Miaka ya nyuma Ngalimi kama vile fujo zilikuwa nyingi sana, lakini kwa sasa tunaona kidogo pamepoa. Hivi ni kitu gani kilitokea mpaka mabadiliko yakatokea? Sasa hivi unaweza ukaambiwa kiarusha Arusha Sanawari ni hatari kuliko Ngalimitedi.
Nahisi ni kwa sababu zile zile tu watu wanajielewa na watu wanafanya shughuli zao sasa hivi kwa kasi, na pia ni kujifunza. Wengi wako jela, wengi wameshadhurika na nini, wengi wamekatwa break, umeelewa eh? Hiyo ni issue kubwa sana na tumeshawazika machali wengi sana. Pamoja na hivyo pia unajua ajira ya toyo zamani haikuwepo Ngalimitedi eh? So sasa hivi vijana wamejiajiri rara na vitu hivyo. Yeah.
E bwana, ngoma yako ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka mwezi huu na tunaona inaenda kufanya vizuri sasa, na umekuwa na flow ya tofauti kidogo. Ningependa kufahamu idea ya Naoa Arusha imetokea wapi, lakini pia ni kina nani unawaambia kuwa unaoa Arusha?
Idea ya Naoa Arusha niliipata tu nikiwa studio. Nakumbuka nilikuwa DM Records kwa Dion, nilikuwa nafanya ngoma moja inaitwa Miss Journalism. Baada ya kufanya Miss Journalism, kwa sababu ni track pia ambayo tulikuwa tunataka tutaje watu na Dion pa akaniambia no, tusitaje watu kwenye Miss Journalism, tafuta track nyingine ambayo inaweza ikawa nzuri na ikawa inaenda kwa majina ya watu, ndo idea ikaanzishwa pale. Ndio.
Ni kina nani ambao unawafikishia ujumbe bana, mimi naoa Arusha?
Hakuna wengine, hauwezi kuoa zaidi ya wanawake bro. Yeah, niliona kwamba no, wanawake wa Arusha ni kaksi, ni wale wagumu ambao wanaweza wakahandle situations za ndani ya ndoa, na pia ni wanawake ambao kidogo mnaweza mkaendana katika kila engo ya maisha. Kwa hiyo nikaona no, nisioe Dar es Salaam, mimi nitaolea hapa hapa Arusha, sehemu ambao unaweza ukabadilishana au mkavaa boksa moja na mwanamke wako.
Tanzania kuna mademu wengi sana, lakini Chuga pia imesifika kuwa na mademu wagumu, mademu ambao ni hip hop. Je, mikoa mingine kutokuwa na mademu ambao wanaishi katika ile misingi labda ya hip hop kama tunavyoona Arusha, unatuambia bana demu wako unaweza ukavaa naye boxer moja, ni kitu ambacho kinapelekea labda kusema mimi nabaki hapa hapa home.
Kwa mimi ndio. Unajua, kwa watu ambao hawajui mademu wa Arusha, demu wa Arusha ni mwanamke pekee ambaye yeye hajui viwanja. Ukishamnunulia baadhi ya zile starehe ambazo yeye anatumia, basi unakuwa umeishi naye, mnabadilishana suruali yako anavaa hata yeye, tofauti na Dar es Salaam na mikoa mingine.
Kwamba Dar es Salaam wanawake inaeleweka, kuna vitu wanavitaka ambavyo ni very unique ukikompare na Arusha. Arusha kuna vitu vyetu tunashare na wanawake zetu sisi. Pikipiki mnapanda wawili hiyo hiyo. Mwanamke wa Dar es Salaam sidhani kama pikipiki mtapanda wawili. Zaidi ukirequest Uber, ukirequest Bolt, yeye ndo anakubali. Lakini kwa Arusha hata pikipiki mnapanda mishikaki na mnafika. Yeah.
Kwa mujibu wa Black, unahisi ni kitu gani labda kimewafanya mademu wa Arusha kidogo kuwa na chemistry ambayo machali mmekuwa mnaikubali sana?
Ndio hiyo hiyo niliyokuambia. Arusha ni mkoa ambao una ugumu wake na ni mkoa ambao wanawake wanachakarika na kupambana na shughuli zao. Ndio mkoa pekee ambaye wanawake wengi wamejenga nyumba zao pasina kutegemea wanaume. Kwa hiyo pia ni mkoa ambao unatufundisha sisi tubaki hapa hapa na tuoe hapa hapa kwetu Arusha. Yeah.
Nilipita pale studio kidogo nikaambiwa bana, hii ngoma ilifanyika long time kidogo. Hili lina ukweli gani? Wewe ndio muhusika, hebu tupe storia kidogo na huo Arusha. Lakini pale kwenye ile ngoma nimeona majina ya masuperstar ambao ni wa kitambo walikuwepo kwenye trend, lakini siku hizi hawapo tena. Je, majina hayo kutajwa na mchango pia wa hii ngoma kuwa ni ngoma ya zamani?
Yeah, hii ni ngoma ya zamani na almost miaka 10 au 8 na nikiweza kuhesabia. Ni kipindi ambacho Zari ndo anaishi na Diamond na ndo Wema Sepetu amenyang'anywa, I mean Diamond na Zari. Ndo kile kipindi ambacho kipindi cha mikasi kinafanyika. Kipindi cha mikasi kilikuwa ni kipindi cha mwanadada Salama Jabir. Sasa ukipiga mahesabu kipindi hicho mpaka sasa hivi bro, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo pia ni ngoma ambayo nilifanya niirudie, na kurudia kwangu ile nyimbo, unajua sasa hivi track za kutaja majina zimepitwa na wakati. Kila mtu anajua hivyo. Kwa hiyo mimi niliona hapana, hebu niirudishe kwa sababu bado wale watu wapo, na baadhi ya watu kama Bicheka nimemtaja kule ndani, marehemu hatuko naye lakini yuko ndani ya track. Kwa hiyo niliona nisimtoe nilikuwa na sababu moja tu ya kutokumtoa Bicheka kwenye track. Ni kwa sababu ya kwanza pia ni heshima ya kumwenzi yule bibi, na kitu kingine ni kwamba nimeirudisha kwa sababu watu wengi kwenye ile track bado wanaishi na bado wana hit. Kama Diamond bado ana hit, Wema Sepetu bado jina linasikika. Ukimzungumzia Lulu bado ana hit. Kwenye mistari ukisikia unasema nilishafall kwa Lulu, kumbe yeye ni KCK. KCK maana yake ni Kid Can Kill, mtoto anaweza akaua. Kwa hiyo ni ngoma moja ambayo unaweza ukaisikiliza, unaweza ukasema yes, hii inaishi ndani ya watu bado. Yeah.
Kati ya masuperstar uliotaja katika ile ngoma, kuna ambaye pia yoyote yule mlishawahi kuwa na mawasiliano hata kupigiana simu, au kuna yoyote pengine ulishawahi kuonana naye?
Yeah, by the way mimi ni miongoni mwa wasanii wa Arusha ambaye kama awali tulikuwa tunaongea ni very low key, lakini ni msanii ambaye kwa watu wengi wanaweza wasinisikie sana kwa sababu ni mtu ambaye pia sitaji ninavyovifanya, sio mtu wa kiki. Nikifanya track naifanya track. By the way, nimeshashiriki sana kwenye mashindano ya Tanzania Miss Supermodel, yalikuwa yanazunguka kwenye mikoa na hao walikuwa wanaitwa kama Wema Sepetu, nishakutana naye kwenye show ya Tanzania Miss Supermodel. Wema Sepetu nishakutana naye kwenye show ya White Party akiwa na Hemedi, kwa hiyo na akina Jerry. Kwa hiyo ni kati ya wasanii wengi pia nimekutana nao, wengi sana wa kike nimekutana nao sehemu mbalimbali. Ya, lakini kibaya zaidi ni kwamba unaenda unafanya show unarudi, hamna kingine zaidi kinaendelea. Yeah.
Ngoma zako nyingi umekuwa unatoa audio, umekuwa mvivu sana wa kuwapa mashabiki zako video. Ni kwa nini unachagua upande wa audio zaidi? Kwenye platform zako hatushuhudii video.
Ya kwanza ni woga. Halo, mimi naogopa sana video bro, naogopa kamera sana. Alafu ya pili ni mtu ambaye ni very busy, ila pia ni mtu ambaye naamua nije kitofauti. Kila mtu anataka video aonekane. Mimi ni msanii ambaye naamini hata audio nikitoa tu watu wakaisikia pia watanitafuta. Then hapo ndo naweza nikaamua sasa nifanye video au niendelee na hiyo audio. Lakini kwa maisha sasa hivi watu wengi wanasema bila video huwezi toboa. So ndo kitu ambacho kiko kwenye process pia. Kwa hiyo soon nitaanza na kutoa video ya katika listi za zile audios, nitachagua moja na nitafanyia video. Yeah. Alafu nitaendeleza mwendelezo mwingine namna hiyo.
Okay, kwa wale watu wote ambao ndio wanasikia sasa hivi tunapiga story hapa, Black 321 bana ametoa ngoma ambayo inaitwa Naoa Arusha. Kwa mtu ambaye ingependa kwenda kuisikiliza, anaenda kwenye platform zipi ambazo ngoma inapatikana?
Ngoma iko on process. Tumeanza na platform ya YouTube only. Nadhani hata leo tulikuwa tumeshakaa asubuhi jinsi ya kuiweka kwenye platforms nyingine na nini. Kwa hiyo soon enough kutoka sasa hivi watu wataipata kwenye all platforms. Yeah.
E bana, kabla kidogo hatujapiga story ya sanaa mtaa, ambayo pia naona kwa nyuma kule kuna kodi ambayo chata ile maandishi ya sanaa mtaa. Kabla hatujaongelea hilo, ningependa kufahamu kidogo jina lako, unajiita Black 321.
Yeah.
Black 321. Ni kwa nini jina lako linaambatana na namba za hisabati?
Ni jina na tarehe na mwezi niliozaliwa. Black 321, maana yake nimezaliwa tarehe 21 mwezi wa 3. Alafu Black ni jina ambalo lilikuwa ni la uraibu wa madawa. By the way, tulikuwa na taasisi ya madawa kulevya inaitwa The Black Unit, ilikuwa Zawiani, mtaa wa Ngalimitedi. So tulipambana na vijana kuweka sawa na kuwa pamoja nao, na mara ya kwanza watu walikuwa wananiita wa Black, maana yake ni chali kutoka kwenye The Black Unit. Kwa hiyo ukiitwa wa Black maana yake ni mtu kutoka kwenye Black. Then watu wakaitoa ile wa wakaacha Black na ndo nikaishi nayo. Yeah man.
Tukiwa tunamaliza kabisa Black, vipi sasa sanaa ya mtaa iliishia wapi? Lakini hapa nyuma ulitugusia kidogo kuhusiana na Unga Limited Reunion. Sasa project zote ni muda sasa tujapata zile update kujua kipi kinaendelea, lakini tungependa kufahamu tujiandae zaidi kuisikia sanaa ya mtaa au Limited Reunion.
Sanaa mtaa ni movement ambayo bado inaishi. Mara ya kwanza tulikuja tukazungumza kuhusu sanaa mtaa tukasema I'm no longer there, lakini baada ya kukaa na kuongea na process, lakini pia mbali na sanaa mtaa lazima niheshimu project mpya inaitwa Unga Limited Reunion. Hii ni project ambayo kwa sasa hivi tuko na beat officially ambayo tunawahitaji watu wote kutoka ukanda wa chini ya reli wapite na ile beat. Kusudi ni kwamba tunataka vile vichwa best vifanye video. Baada ya video tutatambulisha moja kwa moja sanaa, amini Unga Limited Reunion katika stage ndo tunaifanyia show, lakini wakati huo pia itakuwa inasindikizwa kila siku tu na Sanaa Mtaa Movement.
Ni vigezo gani msanii inabidi awe navyo ili aweze kuchana kwenye biti la Unga Limited Reunion?
Awe best kwa sababu tunasubiria tuwakusanye wote na tutakuwa na tabia ya kuifuta verse ambayo inaonekana sio kali. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunanyoosha. Mimi sitaki kupinda kwenye hilo swala, lakini swala lililopo mezani ni kwamba tunahitaji watu ambao ni best rappers na ni best writers, ni mwandishi awe mwandishi kweli na ni ana rap na arap kweli. Hiyo ndio vigezo ambavyo tunavihitaji. Yeah.
Hiyo project tutarajie wanaweza wakashiriki wasanii kama wangapi? Kwa sababu tukijua Ngalimitedi kama Ngalimitedi kuna namba kubwa sana ya wasanii tukiongelea chini ya reli.
Kwenye kila beat moja kutakuwa na dakika 15, 12 hapo. Maana yake ukipiga mahesabu ni 16 bars. Kwa hiyo tutahitaji wasanii wanne, watano mpaka sita, tunakatisha hapo kwenye kila beat moja, lakini itakuwa ni mwendelezo kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tunaweza tukawa hata na wasanii watano watano au sita sita katika kila beat moja, hata kama watakuwa ni wengi kiasi gani. Tunachotaka ni tuwe na wasanii wote wamefanya kitu katika hiyo beat.
Kwa msanii akitaka kushiriki inabidi akucheki kwa upande wa mawasiliano labda, au anakupatapataje, au kwa maelekezo labda studio ilipo, mchakato umekaaje?
Studio ambayo tunafanya hili jambo ni GSM, iko Sinoni, na ukienda pale unaongea na Tyler, anakupatia beat na unaingiza vocal. Na pia mbali na hapo unaweza ukanicheki moja kwa moja mimi na nikakuita au nikakuhitaji tukaongea, then nikakupa beat ukaanza mazoezi rasmi. Yeah.
Oya wanangu, mimi nimemaliza na Black 321. Hii ni Kiswahili TV, kama huja tufollow hakikisha unatufollow, lakini mshikaji ameelekeza ni jinsi gani unaweza kwenda kusikiliza ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Naoa Arusha. Hakikisha unacheki nao, lakini pia utarudi utuandikie comment unaionaje ngoma, lakini una lipi la kumshauri. E bwana Black, Tukiwa tunamaliza kabisa, nataka tuache na michano ya Naoa Arusha. Wanasi hao hapa kwenye kamera, tupigie live mwanangu. Mimi nakukabidhi mic hapo ufunge kipindi kabisa.
Okay. Ni Jumapili saa 2 napata simu ya pili, sijui alikuwa nani, namuuliza kwa makini, ananijibu yeni Wema Diamond kamzingua. Siku ya pili ya jamona Zarishi kamchukua, nakata simu yake mauzauza kichwani, sijui nitamjibu nini nikishatoka bafuni, asimu kwa mezani na mawazo fulani fulani. Juzi kati alikuwa Recho nikamtolea kwa pani, kimawazo mimi nawaza sijui ni moe nani, akili inaniambia Arusha ndo number 1, nishafoli kwa Lulu kumbe yeni KCK, akazidi kunisumbua na uhai ukapanda bei. Ile ring ring ring, napokea simu ya Mwasiti, namuuliza vipi mama, ananijibu Arusha.